Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tuko ndani ya podi ya nguvu zaidi iite Fresh Podcast ambayo inaendeshwa na bingwa mmoja ambaye anajulikana kama Shaban Francis. Mara nyingi huwa anasema kuwa ni bingwa mwenye sifa kibao. Shaban Francis kibao mzee.
Sifa kedekede. Mimi napenda kedekede.
Waweza sema kedekede au sifa kibao.
Kedekede mimi naona ndo vizuri. Ndo poa. Uko poa lakini?
Niko poa, na mara nyingi pia tukiongelelea habari 254 TV tunataja Bonga Tube kwa ajili ni channel mwenza. Naam.
Ni sehemu nyingine ambayo lazima tupo hapa kuhakikisha kwamba kila siku tunakuletea story ambazo lazima zikufikie, story ambazo bana lazima tu uketi, utulie, uenjoy na sisi.
Naam.
Ndio maana kila siku tunakwambia make sure unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, una subscribe, una like, una share na wana na marafiki. Alafu mwisho wa siku tunakuwa sisi sote. Ulimwengu unakuwa bora zaidi.
Anawajuza wawajuze pia wana wakiwa kule vijiweni, magetoni, kijijini na vile vile wakipiga misele.
Ulimwengu. By the way, inaweza kuwa pia upo kwa gari, by the way unaendesha gari yako unaenda safari, alafu umepiga umetune nini?
Naam. Wasisahau. Naam.
Piga podcast pale, alafu unasikiza ile conversation pole pole.
Muhimu sana.
Wafika Mombasa rahisi sana wajua. Hata gari inaweza enda ikafika mahali ikaisha mafuta lakini yaenda.
Si ndio?
Niambie bro tusikie.
Bana, kuna vitu vingine hapa nataka tuviangazie siku ya leo. Ya kwanza tunaanzia usalama wa nchi ama usalama wa wananchi nchini Kenya, sio?
Usalama wetu sisi. Usalama wetu.
Kwa maana zile enzi za demonstration ya maGen Zs, kuna wengine waliumizwa na maafisa wa polisi, wengine wakauawa, wengine pia wakatekwa nyara. Lakini inaonekana kuwa serikali ya William Ruto ilijitia hamnazo, wakisema kuwa hawana habari kuhusiana na yote ambaye alitekwa. Kwa maana Rais William Ruto alikuwa anasema kuwa kama una habari ama jina la yote ambaye ametekwa, tupatie habari kama hizo, tutazifanyia kazi.
Ya, tuletee hizo habari tufuatilie.
Naam. Sasa juzi juzi kukatokea lawama kibao, kwa maana utekaji bado unaendelea. Kuna wengi ambao wanatekwa, wanapatikana kama wako hai lakini wamedhulumiwa. Wengine pia unapata kama mtu ametekwa lakini mwili wake ndio umepatikana kama amepigwa.
Ya, mwili sio. Ameuawa kabisa, amedhulumiwa yani vibaya sana.
Naam. Sasa kukakuwa na stories kwenye mitandao ya X, kitambo walikuwa wanaita Twitter, wanasema kuwa kuna jinsi Safaricom pia inahusika katika utekaji, kwa maana hao ndio huwa wanapeana huduma za telecommunication za mawasiliano. Sasa Safaricom inapeana information kuhusiana na pale ambapo muhusika ama yule ambaye anataka kutekwa yupo.
Okay.
Na vile vile wanapeana information kuhusiana na M-Pesa messages, na hii inapelekea maafisa wa DCI kukupata kwa urahisi zaidi.
Of course kwa sababu unajua sasa akishatoa zile details, yani kama kitambulisho chako, alafu basi utakamatika rahisi sana.
Naam.
And ukikuja ukikuta vitu kama gadgets hizi zetu kama simu tunazibeba kila mahali, ni kitu ambacho yani siku hizi yani kama ni simu yako hakuna mahali utaiacha, utaibeba.
Naam.
So ku attract nadhani hiyo ndio waliona hiyo ndio nafasi, ndio rahisi kutrack mtu kuliko hata kukutafuta kwa Facebook ama wapi, lakini wakipata tayari wakishajua alafu wapige wale mwamba wale wa bwana hii kampuni, tunaomba details za mtu fulani huyu huyu huyu, tayari namba yako tayari ikipatikana tayari iko kwa tracking na nini, hakuna mahali utajificha.
Naam.
Unless ufanye ile mambo ya movie, unaona vile wanataka wanatoa simu sijui line wanatupa sijui nini, ushaona kwa movie. Unless ufanye hivyo, uishi hivyo kama, lakini sasa shida hujui kama unatafutwa. Shida ni ati hujui kama unatafutwa.
Unajua siku hizi ukiangalia ile hali ya wewe kuacha simu, siku hizi simu ni kitu cha msingi sana, kitu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu.
Mpaka chooni unaenda nayo.
Kwa ajili mawasiliano ni kitu cha maana sana pia kwenye maisha ya binadamu. Na ili uwasiliane na wenzio ambao wako mbali ni lazima uwe na nini?
Uwe na simu.
Uwe na simu.
Ili uwe utoe stress ufanye nini, lazima na simu. Yaani 24/7 tuna simu.
Vitu kama hivyo.
Tunalala nazo, ziko nasi.
Naam.
Na hivyo unasema kwamba Hizo details mara zikihitajika, the only chance ama the only way wanaweza zipata ni kuendea kule tayari, of course, kwa sababu wako na namba yako, they have your details, they have your ID number, they have everything, hata wako na picha zako kule. Siku hizi ukienda kuregister line mpaka upigwe passport.
Ah.
Ah, noma bana.
By the way,
Si kama kitambo ulikuwa ukienda unaweza peleka tu ID labda ukarudi.
una register tu kimpera mpera hivi.
Ile rahisi rahisi. Siku hizi hata nunua kwa barabara mwamba. Mwamba yakwambia ah, kaa vizuri nini? Smile kidogo before kupiga.
Anachukua passport size.
Alafu huwa anapiga picha kama mbili, ana make sure usi smile. Alafu smile.
Ah.
Ona, so anachukua kama mbili mbili hivi.
Mm.
Yani so the only way to get your information ni hiyo.
Mm.
And I don't think kama unaweza kuwa nani ambaye haja register simu unless wewe haujamaliza shule labda ama bado, lakini ni ngumu sana. Siku hizi hakuna mtu ana line. Kwanza line ni bure siku hizi. So those guys wakitaka kupata information yako inakuwa ni very easy to access.
Mm.
But ma Gen Z uliona vile walileta noma.
Waleta noma mzee.
Kama time ya maandamano uliona walileta noma sana
Na unajua waleta noma na walikuwa attract sana kwa maana kuna wengi ambao walivamia bunge na kuna zile nyuso ama sura ambazo zilikuwa zinajulikana.
sana. Unajua
Unanielewa? Lakini hadi wa leo watu hawajui hao watu wako wapi.
So kuna baadhi ya watu walihepa kabisa.
Walimalizwa ni kama si ati kuepa.
Of course, of course, of course.
Unaweza hepa alafu wakuandame alafu wakumalize.
Of course mara mingi ni kuhepa, unahepa lakini unahepa na unahepa kweli, hakuna kurudi.
Mm.
Na wale ambao labda hata wanabahatika ni wale ambao wanatrendi sana, ambao labda pia wanajua ni noma, lakini ni issue ambayo ma Gen Z waleta noma sana.
Naam.
Pia nakumbuka wakivamia duka, hizo duka za hizo simu, hizo line.
Mhm.
Nakumbuka kuna time walivamia duka moja, kuna time walivamia Nairobi, walivamia hiyo duka, wakaingia wakaivamia hiyo duka, wakasema bana, sisi kumbe tunafanya hivi na nyinyi mnafichua siri zetu, mnafichua ni nani identity zetu, you guys are not even supporting haya maandamano.
Serious. Mm.
Sisi tunafanya maandamano alafu nyinyi mna tu support.
Mm. Mm.
Alafu unasema huyu jamaa tulikuwa na picha yake.
Alafu ule siku wa maandamano pia unajua kuna vile internet ilikuwa nasuasua.
Inasuasua kwamba walishukisha, ndio ile pressure.
Waliishusha eh? Oh.
Kwamba unakumbuka jamaa alikuwa kuna time ilifika tukua huku sisi tunatamani kujua watu wameandamana huku, watu wameandamana Kisumu, Nairobi, Nakuru.
Mm. Naam. Mm.
Sasa ile pressure iwe kubwa, kuna ile video jamaa wanakutumia video, nakwambia angalia vile Nairobi tumekiwasha.
Mm. Ah.
Mkiona hizo video zikisambaa, basi mbona sisi tusifanye vyema nini trend, unaelewa?
Inakupa morali. Mm.
Kwa nadhani jamaa wakafanya hivyo ndio labda wajaribu kupunguza ile pressure, na jamaa ndio ma Gen Z wakakasirika, wakavamia ile duka, sema bwana, mbona tuzimia data kwa nini?
Eh. Ah. Na unajua juzi jamaa ametoa statement, anaitwaje? Ndegwa, huyu CEO wa Safaricom, akisema kuwa wao hawakuzima data.
Nampata. Hata hiyo time walitoa hiyo time mwanzo alitoa akasema kwamba we are experiencing sijui some technical nini na nini, unaelewa?
Aha.
Lakini watu wakawa wanasema kwamba hii ni ya kuziba tu.
Hiyo ni lugha ya biashara mzee.
Lugha ya biashara kwamba acha tuwazibe zibe, kwamba kulikuwa kuna some challenges, lakini watu wakajua haya, mna haiwezi kuwa kama labda ilikuwa ni some challenges, inaweza kuwa nyinyi mlikuwa mmetuzimia data.
Mm. Mm. Mm.
Sasa majuzi ametoa na akasema hajazimia watu, lakini of course lazima uongee na lazima ufanyie watu nini.
Mm.
But then huwezi fanya chochote saizi kama hiyo ndio mbinu ambayo inatumika kutafuta. Kwa ukifanya tu kitu chochote tu unless sasa, yani sidhani kama kuna mpenyo.
Mhm.
Unless hutumii hizo laini, hutumii na nani hatumii hizo vitu?
Ah. Mm.
Ni nani hatumii hizo vitu?
Noma mzee. Sasa sijui itafika wapi because wengi wana complain eh? Wanasema kuwa kuna jinsi Safaricom inafaa iwajibishwe, waache kuleak information za watu. Unajua hiyo sasa ni kama hawatunzi faragha ya wateja.
I think hiyo ni bleaching kwa sababu hiyo ni mbaya kwa sababu pia unajua sote tuna right ya privacy.
Mm. Mm.
Unayo right kwamba unajua hata saizi ukienda hospitali ukaambia daktari mimi niko na ugonjwa fulani, alafu kesho akauvujisha kwa watu fulani, una right ya kumshtaki kwa sababu anaruhusiwi.
Naam. Mm. Ah.
Nadhani hata contract zao zinasema hivyo kwamba hata watu wa washauri wale wanaenda kukupatia ushauri wote pia wana hiyo nini, wanajua kwamba umeenda kama sasa wewe uje uniambie matatizo yako, alafu kesho nimeyavujisha, wajua una right ya kunikamata.
Ah. Mm. Mm.
Na nadhani sidhani kama kuna mtu ana right Ya kuvujisha siri zako, kwa sababu of course pia wanafanya biashara, ndio sikatai, lakini ndio sisi tumeleta siri zetu, na ndio maana unaambiwa mbona basi tuambiwe wakati una online unaambiwa pini ni siri yako, basi sio siri tena kama haiwezi kuwa siri tena kama tutakukamata, tutakamata, tutapeana, yani mtu atakuja, mtu kutoka kampuni tofauti, mtu ambaye hata hajulikani akakuja akasema mimi nataka files za huyu Fazul, nipe files zake, wakazitoa wakampatia, unaelewa?
Naam. By the way. Naam.
Alafu kaja ukakamatwa. I don't think hiyo inaweza kuwa vizuri, kwa sababu mimi ndio mna right na niwanifikie mwanzo. Yeah, niufikie mwanzo. Bana, kuna jamaa anataka information zako, peane ama tusipeane?
Because unajua ili wapeane information kama hizo huwa ni lazima wapeane through court order. Unanielewa? Mahakama ndio huwa inatoa amri ya kuwa information za huyu jamaa zifanye zipeane, ndio angalau asasi za kiusalama ziwajibike kwa njia moja au nyingine.
Zipeane. Ziwajibike.
Unaona? Lakini sasa ile hali ya unapata kama DCI wanaweza enda tu Safaricom direct alafu anachukua information yako bila kupitia kule kotini, itakuwa ni kinyume na sheria.
Hiyo basi ni tofauti ya sheria kabisa. Hiyo ni kutumia nafasi yao labda vibaya. Because of course huwezi enda tu ukatumia tu direct kwamba labda mimi niko na nafasi kubwa na mimi ni hivi hivi bana, nipe information za Fazul. Kama hujapata I think ni hamasa pia wao wapate kwamba in case mtu anataka ile habari ni yeye amekuja na ile court order.
Naam.
Angalau hapo itakuwa understandable, itakuwa itaeleweka kwa sababu labda umehusika na jambo mbaya, lakini pia ni koti imeamuru, so wewe umeenda tu kivyako kwa sababu wewe labda unafanya ofisi fulani, itakuwa hai make sense.
Itaeleweka hiyo. Aha.
I don't think that will make sense.
Ita make sense. Alafu sasa pia ukiangalia vizuri sasa hali hiyo unajua imefanya Wakenya wengi wakakuwa na wasiwasi na kile ambacho tunaita suspicion.
Suspicious.
Suspicion kwa Kiswahili tunahitaji hiyo.
Suspicious kwa Kiswahili ni suspicion, ni kama kushuku mtu yani.
Ile hali ya kushukushuku.
Yani bwana mimi nashuku huyu jamaa.
Kutokuwa na imani na mtu fulani, sio?
Kutokuwa na imani fulani.
Nimeona information ambayo imewekwa kwenye mitandao ya X, Twitter na KRA.
Twitter. Si Twitter.
Wana ushuru humu nchini wajulikana kama KRA. Sasa kuna kitu ambacho huwa kinaitwa IME.
Oh, I M E I I M E I I M E I M E.
Sijui IME, IME, IME ya simu.
Of course ni simu peke yake iko ama hadi hizi vitu vingine electronics pia ziko nazo?
Hivi vingine si viko navyo kama vipakatalishi, laptop, tablet,
Tuko navyo pia. Viko navyo nadhani. Viko navyo. Lakini nadhani iko ni ndani ama ni nje?
inaweza kuwa ndani.
Ni ndani. Maybe pia hata kama ni nje imeandikwa, lakini pia ndani ipo.
Ni unique identifier kwa ajili kila simu iko na IMEI yake.
Okay, yeah. Oh yeah, sure ni ndani.
Sasa KRA wanasema kuwa simu zote ambazo zitakuwa zinaingia humu nchini hata kama bado hazijauzwa kwa wateja wawe na IMEI zao zote. Unaona?
So simu ikija tu hata kama haijauzwa ni mpya tu, ikiingia tu Kenya tu wanachukua
Yes. Hata wageni wakiingia humu nchini wanapeana IMEI yao.
yani hiyo details sasa nani, ni kama umepeana tu simu yako.
Ni kama umepeana simu yako, unaona. So hiyo hali yani KRA inajaribu kusema kuwa wanajaribu kuincrease what we call the tax base, eh? Kwa maana hizi simu huwa tunazitumia, watu huwa wanapiga nazo miamala tofauti tofauti.
Sana.
Miamala kwa lugha nyepesi tunaweza ita transaction.
Transaction nyingi, yeah.
Unaona? Sasa ni transactions za M-Pesa. Unaelewa?
So yani nia ni kutrack.
Inaweza kuwa ni kitu kama hicho.
Of course ni hiyo.
Wanaweza kuwa na track ile pesa umepokea.
Usije ukasema
Wewe ukitoka kupiga mishe zako umepokea 10K, kuna pesa inafaa upeane kwa KRA.
Ndio usije mwisho wa mwezi ukasema ati ukaenda ama wakati wa kwenda ku file return unaandika nil kila siku, kwani huyu mtu huu ufanya kazi na unakulaga wapi na bado uko hai?
Una file at nil. Wewe una file nil. Wewe una file nil.
Sasa mimi na file na file hela. Mimi naweka, mimi siweki nil.
Nyinyi ndio watu wa nil returns.
Mimi siweki nil. Mimi najaza hela.
Mzee.
Mimi naweka. Wewe unaweka wewe.
Mi huwa naeka nil kwa ajili sina mapato, sasa nitaweka nini?
Lakini sasa yale ya simu yale unapiga dili kidogo, unafanya nini?
Wanataka hiyo pia, kama hiyo ndio ni mimi I think that the nini, hiyo ndio nia yao of course, kama gero wanataka ni hiyo, because wanataka wajue wewe, because unaona kama unafanya nil mashida huyu mwamba you enjoy tu, you aishi, kwani you aishi miaka yote bado nil nil nil. Na I think waweza kuta labda percentage ni kubwa sana ya vijana ambao wanasema nil nil nil. So inashangaa kwani vijana wanaga kazi, labda wanakufuatilia wanashangaa, oh, pazuri tunamuona anakula good, lakini ikifika kule jamaa ni nil.
Hataki kutoa.
So I think ni hiyo kwa sababu ni hiyo. And then saizi watu wanatumia sana pesa kwa simu. Hata mimi mara mingi, mimi kuna time naweza kaa hata mwezi sijatumia, sijaguza hela hivi na mkono. Yaani mimi ni transaction tu, ni hiyo miamala tu ya simu tu kwamba nakutumia, nimelipa hii na simu.
Umemaliza.
Na I think hiyo ndio tracking ambayo inatakikana, kwa sababu watu wengi wanafanya biashara, kuna madereva, kuna wanafanya biashara wengi sana ambao wanatumia simu. Mwanzo simu ni nadhani that's the only way wanataka kufanya KRA. Lakini hawa wengine nadhani ni sababu ni ya kutaka ili kwa sababu of course mtu akichukua email yako, wase wa IT najua ni wanoma, wakiwa nao wanaweza wanakufuatilia.
Unajua IMEI, unajua mtu akichukua, si hiyo ndio huwa wanatumia kutrack nao simu.
Sasa angalia.
Yes, kwa ajili watajua ya kuwa hii phone number imekuwa attached to this particular mobile phone, eh?
So they
Na IMEI ya hii mobile phone ni hii. Sasa kukupata ni rahisi. So unaona kama tuseme kwa mfano, siku hizi huwa wanasema kuwa huwa si nzuri mtu akinunua tu simu ovyo ovyo hivi.
Yeah, of course. Hata nimeona kuna simu second hand.
Second hand tuseme hivyo eh.
Noma sana, noma sana.
So second hand unaweza nunua simu alafu baadaye unakuwa track na DCI eh. Wakikufikia unajua wanakuuzia uoga, wanakuambia mwenye hii simu aliuawa. So itabidi utupe information kuhusiana na simu hii na issue hiyo kwa ujumla. So itabidi sasa utatoboka, yani utawapa hela ndefu ndio sawa kuachilia.
Na ni hatari, lakini ndio maana hata naona kama kuna jamaa fulani niliona aliuziwa simu second hand, ileta noma.
Hatari mzee. Naam.
Huyu jamaa mwenye alikuja akakamatwa, yule ambaye alikuwa amemuuzia
Naam.
akahepa, alafu sasa mwenye simu ikawa alikuwa ameuawa.
Na jamaa aliuziwa simu.
Mwenye aliuziwa simu akainunua ndo akatrakiwa na akakamatwa, alipelekwa raba sana, na hata nadhani sasa amefungwa. Na nadhani ni ombi, ni kitu ambacho watu hawasikii, wanaambiwa kila siku. Mwanzo kuna hizi gadgets, mwanzo simu afadhali kitu kingine sana sana, lakini pia sio vizuri second hand. Lakini simu unless mtu akuletee paka na receipt zake
Simu noma. Tuseme tu electronics.
electronics, unless mtu akuletee na receipt akwambie ndio hii barua.
Kama simu, electronics kama simu, tablet, laptop, desktop, hadi kamera.
Mpaka mtu akuletee, mpaka bado iko na email, bado iko nayo, iko na hiyo code, hiyo namba nimeona pia.
Kwa ajili kamera siku hizi pia unajua ziko na tracker pia. Ah. Yes.
So waweza fikiria umefanya ujanja, jamaa kuja akakuzia kabla na hata akaigwara akaipaka rangi ya blue, lakini jamaa akakuja akaangalia akapata ile email, basi ni kuisha.
Eh.
So I think ni nafasi hiyo ya kutrack kujua kwamba bana unafanya shughuli gani, lakini pia I think pia hiyo code wanaweza itumia pia kujua unafanya nini. Nadhani pia wanaweza kuwa na kama wanaweza kuwa na mitambo fulani ya kususpect, ya kusense kama una madili maovu ina sense, wanajua bana hawa jamaa wanafanya hii madili ya huni huni sasa.
Ah. Yes. Unajua wakiwa na ile gadget ya tracking eh? Na wako na hiyo IMEI, they can track each and everything that you are doing.
Your messages hadi WhatsApp yako wanaiona hivi, your calls unazisikiza, your call wanarekodi your calls,
Yes. Yes, WhatsApp yako wanaweza ona. Yes. WhatsApp yako wanaona hadi deleted messages.
unaona sasa
Zile ambazo umedelete wanaweza retrieve.
Sasa hiyo ndio noma, hiyo ndio noma.
Ha? Hizo pia wanaona mzee.
So hata ukiandika kitu hapo afuta, basi wataona wale jamaa wataona because wako very sharp.
Eh, wanaziona. Yes.
Ile time una type tayari wanaona kile una type, hata ukifuta wanaona.
Exactly.
So
Hata ukifuta bado wana retrieve.
unaona, so I think ni ya kutukamata tu, nadhani ni ya kutu keep in touch pia.
Na unajua walikuwa wameweka sheria fulani inaitwa data protection policy. That's why siku hizi ukijaribu kutafuta inaitwaje, M-Pesa statement. Sawa. Kwa maana wakati fulani kuna mtu anaweza kuwa amekutumia pesa ama ulipoteza namba fulani muhimu sana, na hii namba ni mtu maybe uliwahi mtumia pesa Ama aliwahi kutumia pesa. Sasa njia rahisi ama njia nyepesi ya kupata namba kama hiyo, unafanya nini? Unaitisha M-Pesa statement.
Statement.
Sasa zile enzi za kitambo ulikuwa unapata kama hiyo M-Pesa statement ukiitisha inakuletea majina ya wale ambao umewatumia pesa na namba zao za simu. Unaelewa?
Nimekupata.
Lakini siku hizi nayo ukiitisha hiyo inaitwaje? Hiyo M-Pesa statement, eh? Unapata kama jina liko ndio, lakini hapo kando kuna transaction, pesa umetuma, ulituma majira saa ngapi? Lakini namba ya simu kuna zile figures ambazo wamefanya nini?
Ameweka star hivi.
Wamepiga tofali eh.
Oh, 07 49236.
07 492 whatever.
So hata huwezi jua yani, oh, haikupatii details zote.
Yes. Haikuwa details zote.
Bado kuna privacy hapo ndani.
Yes.
Na ni wewe ulifanyia hiyo transaction.
Sasa wanasema kuwa hiyo ni data protection sijui policy, wanajaribu kulinda faragha yako. Sasa mi najiuliza maswali kibao. Sasa wanajaribu kulinda faragha yako, lakini sasa ikifika pale mahala DCI wanakuhitaji, wanakupeana.
Wanatumia hiyo statement na inakuja sana namba.
Yes. Yes.
I think kwa sababu unajua kuna ofisi pia ya data inaitwa Office of Data Protection Commissioner. Na nadhani ni ofisi ambayo unaweza ukaripoti actually hizo story. Ukaenda ukaripoti kama kuna mtu amebreach hiyo nini yako privacy. I think pia hiyo haifai kwamba hata kama ni nani amepata, unless hivyo unasema court order.
Naam.
Hiyo ina make sense kwamba na kabla court order imetoka lazima umefanya jambo kubwa.
Ya, ni kesi.
Ni kesi. Na hiyo pia kama ni kesi kubwa haina neno, acha tukutafuta kwa sababu kule umefanya kitu kibaya. Lakini acha tupitie stream poa kwamba tuenda kotini, tupate order ya koti tukuje, lakini si kuja tu direct. Umekaa hapo umekuja umekamatwa, hata hujajua umekamatwa nini.
Naam.
Kwa sababu unaona kuna vile watu wanashikwa, unaona mtu amekamatwa ametekwa nyara, yuwekwa tu kwa gari kwa barabarani. Hata hajaambiwa wewe vipi tumekushika hivi kwa sababu gani.
Yes.
Unajua hiyo ni poa, umeambiwa wewe umekosa kosa hii, lakini umesikia tu kuja hapa.
Naam.
Kuna kiongozi fulani alikamatwa hivyo Nairobi wakati anatoka church na wife yake, unakumbuka?
Wamefika tu kwa vishindo eh? Na Keter aliwahi kuwa MP kule sehemu za Rift Valley, bonde la Ufa.
Unaona vile alikamatwa, familia yake iko hapo, yaani hata hajui. Yaani amesimamishwa tu na gari, ametolewa kwa gari kama mwizi. Ingia, unaona sometimes pia ni traumatize, ina traumatize sana mtu kwa sababu haujui. Lakini I think the best channel ni hiyo ya court order, uletewe barua kabisa, bwana wewe kuna hii barua hivi na inabidi tupate information za Fazul, au pia wewe na uapproach pia in a good way, sio way ya kukubeba tu kukubeba.
Naam.
Nadhani ndio maana watu wengi wanalalamika kuhusiana na hiyo ya kushare information. Of course kutoa information, hautafurahia mtu akitoa information yako bila idhini yako. Inaudhi sana wajua.
Hao watu wako na information, yani they know the exact location where you are. Kama saa hii kama wanakutafuta wewe, wanajua uko wapi na wakati huo unafanya nini. Unaona?
So they know what I'm doing, they know where you are.
Yes. Yes. Na hata at the same time tuseme kwa mfano kama umeamua ukazima simu, kukupata ni rahisi. What they do, wanaangalia the last person yule ambao uli communicate naye ama yule ambao una communicate naye frequently. Sawa. Sasa tuseme kama ulikuwa una communicate na Mr. ama Mrs. A and B frequently, ama huyo ndo the last person ulimpigia simu, lakini sana sana huwa wanaangalia frequently. Yule huwa mna communicate naye frequently. Unanielewa?
We.
Sasa yeye yuko wapi? Sasa kuna uwezekano wanaweza mfikia ndio sasa wakupate.
So of course kama wakiangalia mtu ambaye mnaongea sana, unajua mko na uhusiano wa karibu.
Ya, kuna ushikaji hapo.
Wanamzukia, hata anaweza mteka yeye nyara. Wakamwambia sasa tuambie huyu jamaa kwa wapi.
Yes.
Wewe utasema, lakini
Mimi
wewe unapigia na simu sana.
unajua huwa anasema kuwa siku ya nyani kufa hata kinyozi ukosa wembe. So inabidi tu useme bana.
Mimi sisemi.
Ha?
Mimi sisemi.
Hata kama umejificha mvunguni mwa kitanda.
Mimi sisemi.
Eh.
Mimi nakaa hivi. Na kwa pa nakaa hivyo sisemi. Pa lakini utasema.
Utasema.
Utasema noma.
Noma.
Utaitambua, lakini si kutoa siri. Au utakuwa unatoa siri, utakuwa unajiokoa.
Aha.
But zina happen sana hizo vitu. But anyway, ni noma.
Noma. Sasa itabidi sasa Safaricom wawajibike, wahakikisha kuwa wamelinda faragha ya wateja wao, sio?
Yep.
Ama watu wahamie Airtel. Lakini Airtel pia utapata kama the story is the same.
Hivyo hivyo bado utaendewa tu.
You never know.
Si ati kwamba wewe wataendea huko huko, labda watatoa hela na watakuchukua.
Naam. Bana, kuna nchi fulani ambayo inajulikana kama Equatorial Guinea. Inapatikana magharibi mwa Afrika. Ya kwa wale ambao walisoma somo la Jiografia walifika kule madarasani ama darasani.
Tulifika kule, tulikuwa darasani, tulifika kule.
Huko nasikia Equatorial Guinea, Guinea, sijui Guinea Bissau.
Guinea Bissau. Nilikuwa napenda sana by the way jina Guinea Bissau. Yaani nilikuwa naipenda hilo jina sana.
Guinea Bissau. Sasa kuna kivumbi na jasho nchini Equatorial Guinea. Kuna bingwa fulani ambaye anajulikana kama Baltasar Engonga.
Baltasar Engonga.
Engonga ni bingwa wa michezo isiyokuwa na mashabiki.
Aha. Au sio?
Sasa jamaa huyo ameamua kuwaunganisha watu dunia nzima baada ya video na picha zake za ngono kuvujishwa.
Yaani mtu ambaye saizi nadhani namba 2 pia kuunganisha dunia kama P Diddy. Baada ya P Diddy ni ameingia pia kwenye hiyo list.
Yule jamani kama amezidi P Diddy kwa ajili wanasema ni kanda kama ngapi hivi?
400.
400.
Amezidi, yani ndio ameingia kwenye trending duniani. So saizi hata P Diddy nadhani amesahaulika saizi.
Amesahaulika.
Mwamba ameingia kila mahali, ukiingia mahali.
Ama kuna vile P Diddy amemlipa ndiye angalao atrend alafu ayeyushe ile hali ya yeye kutrend.
Amalize ile story.
Sasa inasemekana ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea. Ana kashfa ya ngono. Sasa ni video ambazo zinamhusisha yeye na wake wa watu mashuhuri. Sasa ni wanadada ama kina mama ama kina dada ambao wameoleka, wengine hawajaoleka. Wanapigana mautu kwenye ofisi tofauti tofauti.
Ehe.
Ya. Sasa alikuwa anafanyiwa uchunguzi fulani kwa ajili, taarifa zinasema kuwa ni jamaa ambaye yuko na miaka 54, 54 years.
54.
Sasa walipekua ofisi yake na nyumbani kwake na shirika ambalo linajulikana kama ANIF. Nadhani hii ANIF ni kama anti-corruption ya Kenya, EACC.
Oh, ni kama anti-corruption. Oh, okay.
Yes. Tuseme kwa mfano wewe kama EACC wafike kwako alafu anze kupekua pekua. Si unajua tuseme kwa mfano hawa wanasiasa ambao huwa wanaandamwa na watu wa EACC, ethics and huwa wanaenda kwa maafisi, nini kwa ofisi na majumbani kule na wanapekua pekua.
Nimeona sana. Tena wanakuvamia ghafla tu vua.
Yes.
Hata hawajui, hawakwambii, hawajipangi, eh?
Then wanachukua papers, anything, yani any evidence ile ambayo inaweza kukuincriminate. Sasa wakapata CD, compact disc.
Compact disc.
Walipata CDs kadhaa ambazo baadaye zilifichua ngono za jamaa huyu na wanawake tofauti tofauti waliolewa na wengine wasiolewa. Sasa inasemekana ni video 400 videos.
400 videos.
Yes. Sasa kinachoshangaza wengi zaidi, wale ambao wamehusika pale wako katika serikali ya Equatorial Guinea. Sama kama vile mke wa kaka yake pia yuko katika
Kakake mdogo, tena kakake mdogo.
yes, binamu yake yuko pale.
Tena na huwa binamu wake ni wa kazini yake ambaye inasemekana ana ujauzito.
Yes. Binamu sasa ndio kazi kabisa.
Ana ujauzito ba. Aha.
Alafu kuna dada ya rais wa Guinea, Equatorial Guinea. Dada ya rais unampiga mautu.
Dadake.
Unapigana mautu na dada ya rais. Unaelewa?
Aha.
Alafu kuna mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi.
Yaani mkubwa, yani mkurugenzi mkubwa Inspector General IG, Inspector General, Inspector General of Police.
Huyu jamaa ana uoga bwana. Mkurugenzi mkuu wa polisi ni kama IG. Bibi IG. Uko na video ya BBI, wewe na bibi IG mkifanya vijimambo mzee. Na takriban wake 20 wa mawaziri wa nchi hiyo.
Yaani karibu mawaziri wote jamaa amefyeka, yani ni kama amefyeka serikali mzima ya Guinea.
Amefagiria, amefyeka.
Aha.
Wanasema miongoni mwa wengine, inamaanisha kuwa kuna wengi ambao wamehusika pale, na wengine pia ukiangalia vizuri unapata kama it is not their first time, wameenda in different occasions na amerekodi hizo video, unaona.
Yeah, sure.
Na ni jamaa ambaye yuko na wife, mwanamke mrembo zaidi, watoto 6 7 hivi.
Na watoto 6 ama 7. Aha.
Sina idadi kamili. Mwanamke ni mrembo. Sasa sijui, unajua kuna jamaa fulani alikuwa na argue anasema kuwa mwanamke ni mrembo tu kama si wako.
A woman is only beautiful when you don't own her.
Okay.
But sasa the moment utakaa na yeye ndio sasa utapata kumjua.
Oh, kama ni mrembo ama ni mbuzi.
Kwa ajili unajua kwenye mahusiano wengi huwa wanaigiza.
Ah,
Huwa wanaigiza, yani wana act.
okay.
Wamevalia mask fulani. Lakini kuna wakati fulani inafika unapata kama hiyo mask imetoka.
Sasa unajua kumbe
Sasa siri so siri tena, mambo hadharani mzee.
so mbuzi tena ni chui.
So mbuzi tena.
So mbuzi tena.
Unajua wanasema ni shirika ambalo linajulikana kama ANIF.
Mhm.
Sasa hii ANIF ni kama anti-corruption kule.
Okay.
Sasa kuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza. Hizi video zilivujishwa kivipi? Kwa maana sasa ANIF ndio walifika kule kwenye ofisi na nyumbani kwake muhusika anaitwa Baltasar Engonga.
Mhm. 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 Mhm.
Wakapata kanda ama CDs. Sasa hizo CDs pia wakachukua, wakiangalia angalia wanapata video.
Mhm.
Sasa sijui wao ndio waliamua wakavujisha,
Of course labda ni wao, kwa sababu sasa sidhani kama jamaa mwenyewe angekubali kuvujisha hizo video.
because unajua jamaa pia alikuwa na kashfa fulani.
Of course ni hatari.
Sasa ndio hao walikuwa wameenda kule kwake kupekua.
So kama I think wao ndio walizozivujisha ama mmoja. Unajua of course nini haikosi mtu ambaye mjanja mjanja. Inaweza kuwa kuna wale mmoja wao labda wa IT labda alizichukua hapo akazibeba.
Aha.
Unajua kuna mtu anaweza chukua ile CD akaenda akacopy files kwa laptop yake, kwa kompyuta yake, zafanyika.
Ha? Akabaki na files.
Akakabaki na files akasema hii CD hata ni za ujinga. Alafu baada ya muda hata hiyo kesi imeisha, jamaa akaamua kuzivujisha. Because of course lazima huyo jamaa kuzivujisha, lakini mwamba amepiga huwa.
Mwamba amepiga huo.
Amepiga huwa, ametrendi sana duniani.
Amepiga huo.
Nadhani ndo mtu ambaye ametrendi duniani. Saizi yako kila mahali, yuonekana kila mahali.
Unajua mimi swali ambalo najiuliza, sasa jamaa sijui hata sasa yuko wapi.
Mhm. Mhm.
Na sasa vile vile familia ya wahusika kwenye kashfa hii wakoje, eh?
Mhm.
Because kuna wakati fulani unaweza kuwa umekaa nyumbani, we ni mtoto, unaona kanda ya video ya mamako mzazi wakipiga tizi na huyu mwamba huyu.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo kitu ina traumatize sana.
Yaani ni hata wacha wajua kingine cha ni kipi?
Naam.
Ni majirani, marafiki, mwanzo hata watoto, wajua hata kwa mke ni aibu sana.
Naam.
Unajua tetezi kwanza sema mke wake aliposikia hiyo kisa hicho, nasikia ali faint. Nimesikia tetesi zingine lakini online tu nilikuwa naona wengine wakisema kwamba wenye wa karibu yake alifaint kwa sababu ni hakuamini.
Unaweza faint.
Kwa sababu hakuamini kwamba yani, na ni jambo ambalo yani ni jambo la maajabu brother. Unajua usikie ati 400, yani wewe ni zaidi ya Solomon yule alikuwa sijui kwa Biblia bana, alikuwa anasemekana alikuwa na wake 300. Uwe mwamba 400, yani hata unajua hata ingekuwa wake 10, wangesema kawaida, hiyo mambo ya kawaida tu, lakini 400, I don't think that hiyo si kawaida brother, kwa sababu 400.
Lakini kuna nyingine mtu alikuwa na argue anasema kuwa wanaume, kuna wanaume wengi kama huyo jamaa, ijapokuwa sasa video zao ndio hazijavujishwa.
Ai. Mhm. Mhm. Ni vile haziko, ni vile hawajarekodi. Of course wako wengi sana, ni vile video zao ni vile hawajarekodi, wengi ni vile baadhi hawajarekodi. Ila visa kama hivyo vipo, vitu kama hivyo vipo by the way.
Video 400 mzee.
Lakini ni
Wewe umetizama umefika kama ngapi hivi sasa hivi?
bado sijaanza, nimekuwa busy sana.
Ha?
Unajua ilianza kutrend mchana mchana, nilikuwa niko pilika pilika, lakini bado sijapata nafasi ya kuziangalia, lakini sijapata nafasi ya kutazama, sijapata yani, na nimekuwa busy held up sana, lakini kuna maniga wangu alikuwa ananiambia amefika 3 285 sijui wameenda mpaka macho yameanza kuona kengeza hivi, jamaa ameangalia mpaka amechoka.
Haujaanza kutizama. 285. Du. 285, kwa hiyo amesalia na 115 hivi.
Amesalia, lakini ni ai bana, hata sidhani kama unaweza maliza kuziona zote kwa sababu, lakini unless tu unataka kujua tu kuona hawa, je ni kweli, je ni huyu bibi ya kiongozi kweli bana, ilikuwaje? Lakini yani ni kitu ambacho yani huwezi fikiria mpaka yani hata afadhali dada kuliko sasa huyo mke wa IG.
Hadi dadake rais, hadi dadake rais. Wa IG.
Atakufanyia nini huyo jamaa? Hapa kukamate akuone hapa hivi.
Atakutafuta mzee.
Lakini
Mkewe IG, hatunavizia mkewe IG.
hebu niambie, hata wacha unamvizia tu, unamchokoza, message imepatikana tu, unafichwa, unapotea.
Hapo utakuwa umetusua mzee.
Lakini sasa hebu niambie, mniga ana video kabisa akipiga sherehe, ndio hii video bana, unafanyaje wewe?
Unasemaje?
Balaa mzee, balaa.
Kwa hivyo I think ni one of the worst thing ambayo inaweza kuhappenia kwa maisha, kwa sababu saizi hata huko Guinea saizi jamaa ameharibu, amevunja nyumba ngapi wewe? Unafikiri nyumba ngapi saizi zinapigana sasa?
Noma. Noma.
Kama ni wake hao 400, unafikiri nyumba ngapi hizi saizi wanawake wangapi saizi wanalia?
Wako pabaya.
Kando na hiyo familia hiyo jamaa, familia za wale kama ya IG of course ni watu wana heshima na inaonekana ni mama mkubwa.
Inspector General of Police.
Hebu niambie watoto wake. Haya, huyo mke wa sister ya rais pia, rais anasikia aibu sana, watoto wake, mandugu, manini manini.
Naam.
Of course kwa sababu video unajua video zikishasambaa zimesambaa.
Zimeenda.
Unajua video, acha nikwambie, mtandao mnoma sana. Video ikisambaa tu,
Inaenda viral.
mimi nitaifuta, wewe hautaifuta. Haya, watu wamezirusha kwa magrupu, zimeenda ma Telegram, zimeenda Twitter, zimeenda wapi?
Wengine wamesha download tayari.
Watu washa download of course. So ni one of the worst experience ambayo huwezi tamani hata ikufanyikia ama mtu mwenzako imfanyikie, kwa sababu huo mwamba sasa sijui anafikiriaje.
Imagine hadi mke wa kaka yake.
Sasa hapo pia alichoma, angalau angeendelea kupiga huko nje, lakini familia pia bana naye tena kaka mdogo tena kazi tena inasemekana huyo kazi alikuwa tena na amejaa.
Binamu yake pia. Na unajua mkuu wa sheria nchini humu anasema kuwa jamaa huyo hana hatia kwa hizo video, sawa? Kwa maana ni wahusika walikuwa wamefanya kwa hiari yao, walikuwa wameridhia, hawakulazimishwa.
Wajua kama mwanzo, wajua mwanzo, lakini pia kwa upande wa pili pia waweza mtetea yule mniga, kwa sababu wewe mwanzo kwa wale wake wa watu, wewe mwenyewe unakujaje kulala na mimi wakati unajua wewe ni mke wa mtu fulani, ama unaenda kulala na mtu fulani unajua wewe ni mke wa mtu fulani? Mimi I would say hiyo hata anafaa samehewe mwanzo. Mwanzo anafaa alipwe kwa sababu wale ambao wamebreach hiyo privacy yake. Kwa sababu pia hiyo ni siri, ametoa siri na alitoa hiyo siri kwa sababu hizo video mwanzo umeonyesha hizo video na wale ambao walihusika walitaka kwa hiari. Hakuna mahali kwa video labda imeonekana walimwalazimisha. Tena wewe utakujaje na unajua umetoka kwa nyumba yako umekuja kwa mwanaume mwingine, wamekuja kwa hiari, na kitu kama hicho ni cha hiari.
Inakuwa ni
Ingekuwa ni rape, nadhani ingekuwa ni issue nyingine, lakini wale hawajai pia file, labda wajaenda polisi wakaripoti wakasema ule jamaa ameturape. Na unajua hiyo ni evidence, lazima upeleke evidence kama hiyo.
Sure.
Huwezi kuja ukasema baada ya mwaka moja Fazula nilibaka, baada ya mwaka moja na ulinikubaka leo alafu unakaa tu.
Yeah. And that's why
You know?
mtu mzima kama amebakwa ama mtoto kulawitiwa, huwa anasema kuwa kabla uripoti kesi usioshe ama usimuoshe ama we mwenyewe usioge.
And ukaa hivyo
Kwa ajili ukioga ama ukiosha nguo pale utakuwa umemaliza ama umetoa evidence.
evidence itakuwa imetoka, si ndio?
Yes.
Na ni hiyo hiyo siku.
Yeah.
Kwa hivyo after labda sijui 24 hours usifanye chochote, usijiguze, usioge.
Naam.
Haya, wewe ni mwaka mzima hujai ripoti hiyo kesi. Sasa unataka kwenda kuripoti leo nilibakwa last year mwezi wa 8. Haita make sense mwanzo.
Noma.
Haiwezi make sense kwa sababu utaulizwa haya, evidence iko wapi? Na hata kuja na mimba pia hiyo sio evidence bado.
Yeah.
So evidence bado. Haitajulikana kama ilikuwa umeridhia ama umerepiwa, unaelewa?
Noma.
But I think mimi naona mwamba akiponea.
Anaweza ponea kweli?
Mwamba anaponea na ataponea na ametrend tayari huyo. Mimi namuona
Ataponea ndio, lakini kimawazo atakuwa amekesha.
of course amekesha kimawazo na pia usalama wake pia na sidhani kama uko poa.
Uko hatarini.
Kwa sababu of course hao wanaume 400. Wanaume 400 kuna wenye wako na hasira.
Mwanaume bwana.
Watakutafuta wakufinye.
Hata IG atakutafuta bwana.
IG atakutafuta. Kwanza IG hata IG dakika moja tu, simu moja tu.
Ha? Dakika moja tu.
Huyo Fazul mfanyieni jambo. But I think saizi lazima ako ndani. Haiwezi kuwa kwamba hiyo pressure yote dunia nzima amekaa home hata anakunywa chai na familia yake saizi sidhani kama wanaongea.
Na unajua hata nchini humo wame disable kutumia na video na mapicha kwenye WhatsApp.
So saizi WhatsApp haifanyi kazi kule.
Nchini Equatorial Guinea WhatsApp inafanya kazi ndio,
Kwa message tu kuandika tu labda.
kuandika tu message.
Lakini picha na video ni hivi tu.
Picha na video hapana.
Inaenda tu hivi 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 tu.
Kwa maana wanataka kulemaza ile hali ya kusambaza maudhui kama hayo. Kwa ajili watu wanatumiana picha kama hizo na zimesambaa hadi kwenye Telegram, sio?
Yeah, Telegram unajua of course ndio mtandao ambao unapata video chafu chafu. Kwa sababu kule hawana zile limits mara mingi. But Telegram sidhani kama wanaweza ifungia kule, lakini itasambaa hivyo hivyo. Lakini kabla waifunge tayari ilikuwa zimesambaa.
Watu walikuwa wamezisambaza bado. Ale sasa wale ambao wamelala walikuwa hawajaamuka. Kwa sababu sasa hizi kuna watu wanauliza kwa mitandao nini ni mbaya?
Inakuwaje?
Nikamwambia bana, huyu jamaa amekuja Kenya kuperform kesho. Kuna jamaa ameniuliza nikamwambia hivi.
Kuna wengine pia wana spread picha zake alafu wanajiuliza huyu jamaa hii picha na trend, huyu jamaa amefanya nini hapa?
Mimi kuna mwingine ameniuliza hivi nikamwambia huyu jamaa anakuja kupiga performance kesho Nairobi. Ah, msanii mkubwa huyu. Nikamwambia msanii mkubwa huyu mnoma sana.
Ni msanii. Kumbe ni msanii wa kingono.
Watu wafanye utafiti wao wajue, lakini ni one of the biggest stories ambayo saizi iko duniani na ya kushangaza.
Aha.
Maajabu 400.
Nasonga
Wanadada 1, 2, 3, 4 mpaka 10, 20 wanapiga 100, unatoka kwa mimi unaanza tena kuhesabu.
3 4 hadi 400.
Huyo lazima basi apate hata award mwanzo. Ila amefanya jambo sio poa, lakini
Yaani ni kama alikuwa anafanya na wewe mapenzi, anarekodi alafu unaenda, ama kuna wengine walikuwa wanajirudia.
inasemekana kuna baadhi ya video ziko zimejirudia, lakini nyingi si nyingi sana, ila video zipo na kama alikuwa na rekodi zingine ni kama alikuwa na rekodi wakiwa wanajua, unaona.
Oh.
So zingine ni kama alikuwa na rekodi kama anajua, so huwezi, utashangaa ni mdawa alikuwa anatumia ni njia za mkato ama alikuwa anatumia mbinu gani kuwa kama
Lakini pia mi najiuliza maswali. Iweje we as a lady una allow mtu kama wewe achukue picha zako saa zile mnajamiana?
Hizo vitu zimesambaa pia Kenya. Mara mingi kuna story kama ile video yule mrembo anaitwa nani? Kwa dem fulani alikuwa anasambaa, hiyo video yake ilitrend sana.
Kulikuwa na DJ pia Cream de la Cream zile enzi.
Aha. Kuna dem fulani anaitwa Alisha Kanini, uliona video yake ilitrend, uliona?
Alisha Kanini. Aha.
Maajabu tena yake alikuwa maajabu pia. Na alitushtua sana Kanini. Video zina trend sana. Mimi I think hiyo moment nadhani ndio inakuwa kuna shida fulani ama ndio nini labda, lakini sidhani kama, nadhani jamaa walikuwa wamechanganyikiwa wale mademu, lakini sijui nini mbaya. I don't even understand how and why. Labda wewe unatazama utuambie ni kitu gani kinaweza kufanya wewe ukarekodi ama mkajirekodi wakati wa ile tendo. Ukakubali kabisa urekodiwe. That happens. Wajua, I think it happens kwa sababu kama watu wawili wanapendana, ama wakati wa huo muda waweza kuwa jamaa anakuambia turekodi hii video yetu tu tunakumbuka tu.
Ama jamaa alikuwa anatumia kamera ficha.
I think labda ama kamera, mambo ni mawili. Itakuwa anatumia moja kamera fiche, ama pili alikuwa anatumia ni hiyo alikuwa anatumia mbinu kwamba kuna shida, nani ataiona, nani ataiona, yeah.
Sasa Shaba, ningependa kujua kwa mtazamo wako, kati ya huyu Baltasar Engonga wa Guinea ya Ikweta ama Equatorial Guinea na P Diddy, nani ni muovu zaidi kwa mtazamo wako?
Mimi siwezi hukumu yoyote. Mimi mwanzo siwezi hukumu yoyote kwa sababu
Hawezi hukumu yeyote.
siwezi hukumu P Diddy ama hukumu uwe Gonga kwa sababu I think mwanzo kama hii ya Gonga mwanzo siwezi hukumu mwanzo kama wewe ulikuwa unajua wewe ni bibi ya mtu alafu umejipeleka pale.
Naam.
Of course wewe ilikuwa unaenda kwa sababu ya kwa hiari yako. So siwezi ingilia mahusiano yako. Mimi nadhani mwamba ataachiliwe huru kwa sababu wale walijipeleka wenyewe. Huwezi jipeleka kule kwa wenyewe. Huwezi wewe mwenyewe unajua wewe ni mke wa mtu alafu ukaenda kule kuenda kufanya mambo kama yale. Alafu I don't think the guy amekosea ndio. Hajafanya jambo zuri labda, hajafanya jambo zuri kwa sababu amechanganya wanawake wengi. Pia ni njia moja wapo pia ya kuonyesha kama kukandamiza wanawake. Mwanzo kutumia mbinu ya kurekodi, kudhalilisha wanawake.
Udhalilishaji.
Unajua pia si vizuri pia kudhalilisha wanawake kurekodi hizo video na kitu tofauti tofauti pia.
Wanasema isa chauvinist, eh?
Unajua
Taasubi ya kiume. Wanaita taasubi ya kiume.
Lakini hiyo ni zaidi. Na wajua pia seti, unajua sio lazima kwamba ati wajua uweza jiona legend kwamba bana wewe umeenda na wanawake wana 400 bana wewe ni star bana acha na nini. But I don't think that was a good idea. Lakini pia I think pia wale wanafaa kuwa accountable sana ni wale walijipeleka pale kwa hiari wakiwa wanajua bana mimi ni mke wa IG, mimi ni mke wa brother yako mdogo, mimi ni mke wa waziri, alafu nikakuja kwako wewe.
Aha. Mimi ni mke wa waziri.
Hata kama sijui kama hata kama hakuwa anajua ako na bibi, umefanya nini naitwaje, umevunja zile sheria za ndoa bana. So I think the guy nini, au P Diddy pia kama ni kweli jamaa alikuwa anaenda kwa sababu ya mafanikio, pia yeye hawezi laumiwa. Wewe unaendaje kule kutumia shortcut? Pia asilaumiwe bana. Wakulaumiwa ni wale walijipeleka kwa hiari. Aha. Me I think so. That was my opinion yangu. Ila si eti namsupport ama naunga mkono, lakini pia sifurahii matendo ambayo wanafanya wale mwamba.
Solomon alikuwa na wake wangapi huyo?
Inasemekana 300 hivi.
300.
Ni porcupine ama ni concubine ama ndo nini?
Concubines. Concubines ndio nani?
700.
Ama mke wa akiba?
300 wives, 700 concubines.
300 wives. Sasa
Kando.
Alikuwa na 300 700 concubines.
300 wives concubines, yani mipango ya kando 300 ndo 700 ndo kibeo wake, yani lakini akona wake 300, lakini akona mipango ya kando 700.
Wake wa akiba.
Du, ni kama yani Mombasa yote bro, kama Coast mzima ama Malindi mzima, yani wote ni wako.
Ah. Solomon alitawala ba.
Mwamba alitisha.
Jamaa alitamba.
Alitisha.
Alitamba zaidi ya njaa ya masika.
Alijienjoy.
Noma sana.
No, lakini no. Ila so fresh bana jamaa, yani hata kama tusifanye hivyo sana bana. Tusipige, yani tusumie mbinu kama hizo pia.
Nikuulize nini Shaban, tuseme kwa mfano kama wewe ndio kwenye situation kama hiyo, ni hatua zipi ambazo ungechukua?
Hakuna hatua ningechukua bro, kwa sababu
Kwa maana jamaa yuko na familia, ana mke na ana watoto.
Wajua kusingiziwa, afadhali kusingiziwa. Ingekuwa ni kusingiziwa kwamba bana wewe umekamatwa na mtu fulani, lakini hakuna evidence bana. Shida ni kwamba kuna video, hata sio picha. Wazazi wanasema kwa hiyo ni Photoshop, lakini video hakuna mambo na Photoshop, uelewa? Kwa hivyo kama video zipo, so at this moment kama ingekuwa ni mimi, yani sasa najua akili ime freeze, isha freeze na nishajua sasa bwana wewe ndio nimetrend poa, nimetrend saizi duniani na kila mahali ukipita unajua utakuwa ndo ule, ndo ule.
Du. Yeah.
Hapo unajua pia mademu, nilikuwa nasikia mademu wengine wana enjoy, wanamsifu pia.
Wanamfagiria.
Wanasema jamaa yuko handsome, alafu basi hata kama ni mimi pia ningekubali. Pia mademu, baadhi ya mademu wanamfagilia. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo jamaa ana enjoy pia kimpango mpango kando kando, lakini pia anaumia. But I think yani hakuna hatua ningetoa, yani hakuna hatua unaweza toa saa hizo. That time bro you are confused.
So inamaanisha kuwa kanda kama hiyo ingegundulika, inamaanisha kuwa jamaa angeendelea
Unaelewa? Labda hata baada ya mwisho wa mwaka labda alikuwa anafaa apige 500, huwezi jua. So yeah, 500.
500 ama 1000. Wewe unadhani nini inaweza kuwa ni sababu ambazo zilipelekea jamaa huyu kurekodi vitendo kama hivi?
I don't know why. Itakuwa tu labda ni mbinu yake, labda ilikuwa ni ya kuwa blackmail. Labda ni yake ilikuwa mwisho wa siku itafika time.
Kwa blackmail. Blackmail ndio nini mzee? Hebu weka kwa lugha nyepesi.
Unajua blackmail ile ni kama ile kutishia mtu kwamba unajua mimi na video yako, kukutishia hivi. Za kuwa ni alikuwa anatumia zile video kama kukutishia. Nikamwambia bwana Fazulu, unakumbuka kuna video zako?
Oho.
Aya.
Tuma kitu nizifute.
Na uongo hauna, anakutumia hiyo video kidogo. Hebu nitumie video ama ni post.
Yeah.
Unamtumia mtumia hela. Unamtumia hela bro.
Sasa hiyo ndio wanaita blackmail.
Ndio blackmail hiyo sasa, hiyo kumtishia kwamba bana usipofanya hivi wewe nitakufanya hivi. Ama wewe ungefanyaje brother?
Mimi?
Ungeshabikia. Tungechinja mbuzi kwenu kwa sababu wewe ni ala.
Ningetulia tu. Kupunguza makali, eh? Unanyamaza, unakuwa tu mnyamavu.
Okay.
Naam.
Inabidi tunatulia tunakwambia kwa sababu of course hakuna kitu unaweza fanya.
Naam.
You have, kwa sababu evidence ipo. Na najua evidence ikiwa sasa hiyo ndo inakushinda na inakulemea, si ndio?
Evidence ipo.
But anyway, ni noma sana, ni kitu ambacho si rahisi by the way. So but anyway, tuachie wenyewe wahusika, but anyway si idea poa.
Ebana, ni podi ya Fresh Podcast ndani ya gatuzi la Kilifi maeneo ya Malindi, na nimesemezana na mpambanaji ambaye anajulikana kama Shaban Francis. Tumelonga kuhusiana na masala tofauti tofauti humu nchini na vile vile Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 TV, Bonga Boli, Bonga Tube na vile vile Fresh Podcast. Kwenye mitandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia, Shaban Francis, Fresh Podcast na vile vile Habari 254 TV. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.